Ile vitengo ya mimi ni Mkenya. Mimi si Mswahili, lakini natumia lugha ya Kiswahili, nitajaribu, lakini isiniletee shida ya kwamba waziri wa afya ameshinda kuongea lugha ya taifa. Ile zahanati ya level 2, level 3 na level 4 zingine ambaye tunaita kwa lugha ya Kimombo primary health care, ambaye inatibu wale wa Kenya wa kukuja na kuondoka, kwa lugha ya Kimombo inaitwa outpatient. Nataka nihakikishe ya kwamba hiyo ni bure na inalipwa na serikali kupitia bajeti ambayo inapita katika bunge la kitaifa. Na mwaka huu ile pesa imewekwa ni bilioni 13, na hatutakubali na ni kinyume ya sheria kama hizo zahanati kama ni ya kibinafsi, zile za zinaendeshwa na vikundi vya dini ama zile zinaendeshwa na serikali zetu za kaunti kulipisha Wakenya. Na tukijua wewe unalipisha, basi tutakunyang'anya ile leseni ya bima ya kitaifa ya SHA, kwa sababu SHA ndio inakupatia pesa. Na kiongozi wa wachache katika bunge la Senate, nataka niseme hapa leo ya kwamba ile pesa ushuru ama ile pesa county serikali zetu za ugatuzi wanasanya, ile mnaita kwa lugha ya Kimombo county revenue, own source revenue, kila county pesa nyingi, asilimia 65 juu kwa mia ni kutoka pesa ambayo wanapata kutoka sekta ya afya, na hatuwezi kubali. So Wakenya, nyinyi pia Wakenya wananisikiza, msikubali mkienda dispensary, mkienda health center, mkienda hospitali ya sub county, ile ya kwenda na kurudi nyumbani inaitwa Kimombo outpatient ni bure, na msikubali ile inahitajika uwe umekisajili kuwa mwanachama ya SHA.
Honorable CS. Honorable CS. Asante. Asante waziri. Asante waziri. Na asanteni kwa kufika Senate. Tunashukuru na muende salama. Asante. Honorable Senators, it is now 1 p.m., time to adjourn the Senate. The Senate therefore stands adjourned until later today, Wednesday, 29th October 2025 at 2:30 p.m.